Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa leo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo. Mchezo huu ni mchezo muhimu sana ikiwa ni siku ya furaha kwa wanasimba kwa sababu siku ya leo Simba wanakwenda kuadhimisha kilele cha siku ya Simba Day, ambapo Simba siku ya leo wataweza kutoa burudani safi kwa kuwatambulisha wachezaji wao wapya. Bila kusahau kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kitakwenda kuzitambulisha jezi mpya kwa kuzivaa mbele ya mashabiki, kwa sababu ukiangalia Simba sasa ni miongoni mwa timu kubwa sana na timu bora. Licha ya Simba kufanya vitu hivyo vyote, basi kwa upande mwingine kikosi cha Simba kitakwenda kucheza mchezo, na kwa upande mwingine baada ya watu wengi kujiuliza wachezaji gani waliosajiliwa, nani atakayekuwa mrisi wa Chama, nani atakayekuwa mrisi wa Miquissone, basi siku ya leo utakwenda kushuhudia mchezo safi na utaenda kuangalia baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, Duncan Nyoni, Sadio Kanouté, Yusufu Mhilu, Dennis Kibu, Patrick Israel Mwenda, Henock Inonga Baka Barabarane. Basi siku ya leo mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club wachezaji hao watakwenda kucheza, na siku ya leo tutakwenda kufahamu kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kuwatazama tu wachezaji jinsi watakavyo perform leo, basi kila mtu atavuta picha na kuona ni mchezaji gani anayestahili kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Sasa tukiachana issue hiyo, basi turudi kwa kikosi cha kwanza ambacho kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha TP Mazembe. Ukiangalia kwa haraka haraka, basi wachezaji wote lazima wacheze siku ya leo ili kila mmoja aonyeshe nini alicho nacho mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kama unaamini Simba siku ya leo itaibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe, gonga like hapo, kisha tuambie kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, na kisha tabiri chini hapo Simba Sports Club siku ya leo wataibuka na ushindi wa bao ngapi dhidi ya TP Mazembe. Hebu dondosha maoni yako hapo kama unaamini kikosi cha Simba kitashinda, basi gonga like hapo chini, tuende sawa. Fahamu siku ya leo golini atasimama Aishi Salum Manula. Huyu ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Simba Sports Club na amekuwa muhimili mkubwa katika safu hiyo ya ulinzi kwa sababu anaokoa na ni golikipa ambaye ni mtulivu anapokuwa langoni. Kwa hiyo siku ya leo golini atasimama Aishi Manula. Fullback namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe. Namba 3 atasimama Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 siku ya leo atasimama Joash Onyango. Namba 5 ni Pascal Wawa. Hiko ndicho kikosi cha Simba kwa upande wa walinzi ama mabeki. Lakini ukiachana hiyo, namba 6 siku ya leo atasimama Tadeo Lwanga, injinia huyu ni moja ya viungo wa kulinda sana, kwa sababu ukiangalia mechi ya leo wanacheza na timu nzuri, timu ambayo inashambulia. Kwa hiyo Tadeo Lwanga atasimama namba 6, na namba 8 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina Sadio Kanouté, kiungo mkabaji ambaye atasaidiana na Tadeo Lwanga siku ya leo. Namba 10 atasimama Larry Kamuchacha Bwalya, left footer, box to box midfielder huyu. Kwa hiyo siku ya leo atasimama namba 10. Namba 11 siku ya leo atasimama Pape Ousmane Sakho, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na pre-season nzuri sana, alisajiliwa akitokea Senegal. Wenye Senegal wanamuita Sadio Mane kutokana na uwezo aliokuwa nao. Sasa Pape Ousmane Sakho siku ya leo atasimama namba 11 kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha wa kufunga sana siku ya leo. Basi mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club ataweza kuonyesha nini alichonacho. Namba 7 siku ya leo atasimama Peter Banda, usajili mpya katika kikosi cha Simba Sports Club akitokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi, na tuliona aliweza kwenda kucheza soka la kulipwa kule barani Ulaya katika klabu ya Tiraspol ya nchini Moldova, na kwa upande mwingine klabu hiyo kwa sasa inashiriki klabu bingwa barani Ulaya, yani UEFA. Kwa hiyo Peter Banda siku ya leo atasimama namba 7, na namba 9 atasimama Chris Kope, Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo kwa upande mwingine hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitaanza dhidi ya kikosi cha TP Mazembe. Kwa upande mwingine nje kutakuwa na wachezaji wengi wenye majina makubwa kama Bernard Morrison, John Bocco, Meddie Kagere. Kutakuwa na wachezaji wengine wengi kama Dennis Kibu, kutakuwa na golikipa Beno Kakolanya, kutakuwa na Patrick Zalmwenda, kutakuwa na Henock Inonga Baka Varane, kutakuwa na Kennedy Juma, kutakuwa na Gadiel Michael, kutakuwa na Jonas Gerard Mkude, Duncan Nyoni, bila kumsahau Hassan Dilunga aka HD. Kwa hiyo kwa upande mwingine hichi ndicho kikosi cha kwanza ambacho tumeweza kukutajia siku ya leo, Simba wakitumia mfumo wa 4-3-3 ambapo wataanza na mabeki wanne Shabalala, Onyango, Wawa, Kapombe na viungo watatu kutakuwa na Tadeo Lwanga, Sadio Kanouté, Larry Bwalya na washambuliaji kutakuwa na Pape Ousmane Sakho, Peter Banda na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo wako na kwa kikosi hiko Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu Simba hajawahi kumfunga TP Mazembe. Kwa hiyo dondosha utabiri. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.